Shalom watu wa Mungu. Mungu ametupa neema leo ya kujifunza, na leo tuangalie vitu vitatu ambavyo unatakiwa uviweke siri bila kujali ni nini kitatokea kwenye maisha yako. Hivi vitu vitatu jitahidi uviweke siri bila kujali ni nini kitatokea kwenye maisha yako. Maandiko yanasema kwamba adui yako ni wa nyumbani kwako. Adui yako ni wa nyumbani kwako. Kuna watu leo wameharibiwa maisha, si kwa sababu wangeharibiwa au ni mpango wa Mungu waharibiwe, hapana, ila waliweka wazi. Walipoweka wazi siri za mambo yao, ina maana shetani, kwa sababu ni mchinjaji, mwibaji na mharibuji, basi ameanza kuharibu, kuchinja na kuiba hatima. Kuna watu wameanza kuibiwa mafanikio yao kwa sababu waliweka wazi utajiri wao. Kuna watu walianza kuharibiwa watoto wao kwa sababu wali expose baadhi ya vitu. Kuna watu wameharibiwa maisha yao kwa sababu walitoa siri za nguvu zao na mafanikio yao. Kumbuka Yesu alipokuumba alikuwekea kitu kikuu ndani yako. Sasa unapokiexpose, shetani anakuwa ameshajua apigane kwenye nini. Hebu angalia, Yusufu asingeweza kuweka wazi kile alichokuwa anaonyeshwa na Mungu, ila maana ndugu zake wasingeweza kumfanyia kitu kibaya. Lakini kwa sababu huo ulikuwa ni mpango wa Mungu, na maana yeye aliweza kupata matokeo. Lakini wewe kama si mpango wa Mungu kwamba ufichue siri zako, ina maana utajikuta unateseka na utapitia changamoto kubwa. Wengi sana leo wanateseka ni kwa sababu walikuwa na marafiki, walikuwa na ndugu, walikuwa na jamaa ambao waliwaamini sana, wakahisi wao ni wasiri na wanawapenda. Kwa hiyo wakajiachia kwa wale watu, wakatoa siri zao. Leo wanateseka. Kumbuka, baada ya utafiti nimegundua asilimia karibu 99 ya watu wengi wanakuombea mabaya na hawataki ufanikiwe. Sasa ukigundua hilo, usichanganyikiwe na tabasamu la usoni. Kuna mtu fulani anaweza aonekana anatabasamu mbele ya macho yako, lakini moyoni mwake ni mtu mbaya na ni hatari zaidi ya nyoka. Kwa hiyo ukiwa na macho yanayoona, ina maana utaweza kutambua mitego ya marafiki wanafiki au watu wanaojifanya wa karibu, lakini kumbe wana mpango wa kukuangamiza. Ndio maana ili uwe salama, usimweke mtu yeyote karibu yako. Tofauti na hapo utakuja kuumia. Wapende watu kwa mbali na weka mipaka kwenye maisha yako. Sasa vitu hivi viweke siri. Cha kwanza, ndoto zako. Mungu ndoto anazokuonesha ziweke siri, usimwambie kila mtu. Ukiwa unamwambia mtu, ina maana atajua huyu mtu ni mtu wa aina gani, anapitia nini na ameitwa nini, amepewa kipawa gani. Kwa sababu ni kupitia ndoto tunaweza kugundua wito wa maisha yetu. Ni kupitia ndoto tunaweza kugundua Mungu ametuita kufanya nini duniani. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16, Mungu anasema kuzungumza na sisi mara ya kwanza, ya pili, japokuwa mtu hajali katika ndoto, katika maono na katika usingizi unapotujia kitandani, kwamba ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yake. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Hesabu 12:6 anakuambia akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono. Lakini si kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu kwenye nyumba yangu yote, yeye nitazungumza naye wazi wazi. Kwa hiyo ndoto zako zifiche, maono yako yafiche, malengo yako yafiche, mpaka watu waje kuona kitu kimeshatendeka, watakuwa hawana tena namna ya kukizuia. Lakini ukianza kutoa kitu mapema, ina maana ni kama mimba, unafanya abortion au unatoa mimba. Ina maana ukitoa au ukijifungua kabla ya kukomaa, ina maana itatoka haijakamilika na mtoto hatoishi. Sasa cha pili unachotakiwa kuficha ni maumivu yako. Kuna watu unapowaambia maumivu yako au udhaifu wako, watatake advantage kwenye maisha yako. Hakuna mwanadamu anakuonea huruma, hata kama ulie mwanzoni utatia huruma, lakini baadaye wale watu wataanza kukudharau, wataanza kutake advantage, wataanza kukuonea. Ndio maana ukifuatilia vizuri, wale watu ambao wamekuwa wakitia huruma kwa watu wengine, wamekuwa wakitumiwa, wakiteswa. Kuna wengi wameibiwa nyota, Kuna wengi wameharibiwa maisha, kuna wengi wamechukuliwa nuru za maisha yao kwa sababu walitia huruma, wakapewa baadhi ya vitu, kumbe vile vitu walikuwa wanafanya biashara. Unauza nyota yako kwa kupokea chakula. Ni kama Esau aliweza kuuza nyota yake ya uzaliwa wa kwanza kwa chakula cha dengu, hadi Yakobo ndo amekuwa ni baba wa mataifa. Kwa hiyo lazima ufikie hatua usiweke wazi maumivu yako. Watu wengi tunapokuwa tunaumia, tunateseka, huwa tunaweka wazi. Lakini huwezi ukajua unayemwambia ni mtu wa aina gani. Inawezekana yule yule unayemwambia kwamba unaumia, unateseka, umepitia changamoto au hasara, inawezekana yule yule ndo alifanya mambo ya siri ili akuangamize. Sasa ni sawa unampruvia kwamba kile alichokifanya ina maana kimefanikiwa. Sasa tusiwape binadamu faida kwa sababu hatumjui mtu sahihi yupi na mtu mwingine si sahihi. Tunachohitaji tuombe Mungu atupe macho ya rohoni, atufungue tuweze kujua, kuelewa, kufahamu kinachoendelea cha siri kwenye maisha yetu. Lakini pia tunaweza kushinda kwa jinsi ya imani, kwenda na uhakika wa neno na kutoteteleka na kuweka mipaka na kutembea katika hekima. Lakini cha tatu, unachotakiwa kutoweka wazi maisha yako yote. Kama unahitaji kufanya mambo makubwa na kuwa mtu mkuu duniani, hakikisha mchakato wa maisha yako wa kuelekea kwenye mafanikio usiweke wazi. Kumbuka, unapokuwa unaweka wazi prosesi, hatua za ushindi, adui atajiinua katikati ili azuie. Atachimba mashimo, ataweka vikwazo, ataweka milima, ataweka bumps. Kumbuka bumps, sizungumzi kitu kinachoonekana physically. Mwingine anaweza kukuchongea kwa bosi, mwingine kwa sababu ameshajua harakati za maisha yako. Ndio maana harakati za maisha yako jitahidi ziwe ni siri. Mungu azidi kukutia nguvu kwa siri. Wengi tunapenda kuongea, wengi tunapenda kuweka wa mambo yetu wazi, wengi tukiwa tunahitaji labda watu watusifie, waone ni kama tunapambana. Hapana. Kumbuka, weka siri mambo yako, usiweke wazi. Kumbuka, watu wengi wameharibiwa. Delila aliweza kumwangamiza Samson kwa sababu Samson alitoa siri. Kumbuka, ndugu zake Yusufu walitaka kumuua Yusufu kwa sababu Yusufu alitoa siri. Na wewe nataka nikuulize, ni siri zipi ambazo uliwahi kufanya au kuweka wazi leo zinakuletea majanga? Usiache kucomment hapo chini ili tuzidi kujifunza zaidi katika kutembea na kuwa wasiri wa maono na ndoto zetu. Mungu akupe neema, Mungu akupe nguvu, Mungu akupe neema ya kuwa msiri kwenye maisha yako, ili watu washangae mafanikio yameshapatikana bila kujua michakato, ili Mungu alinde ndoto yako. Mimi naitwa Apostle, nawapenda sana. Usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu na ushauri. Je, unahitaji kugundua kusudi la kuumbwa kwako? Je, unahitaji kuwa ni mtu ambaye unatembea kwa afya njema? Je, unahitaji kuwa tajiri? Je, unahitaji mambo mabaya sikupate tena? Je, unahitaji uwe kiongozi mkubwa duniani? Unahitaji kuwa tajiri? Unahitaji kuwa na mtu mwenye mvuto kwenye mahusiano? Uchumba umeharibika, unataka utengenezwe? Umeachwa, unataka urudishe mwenzi wako? Ni nini kinakudhuru kwenye maisha yako? Utapata matokeo leo ukiamua kututafuta. Mungu akubariki, Mungu akupe neema katika jina la Yesu. Amen. Shalom.